Zaidi ya shilingi milioni 30 zilizotolewa na TASAF awamu ya tatu kwa ajili ya kuzipatia ruzuku kaya masikini wilayani Nzega mkoani Tabora zimerejeshwa TASAF bila kutumika, huku kaya 753 zikiendelea kubaki masikini kwa kile kinachodaiwa uzembe wa watendaji wa mfuko huo. Mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amesikitishwa na hali hiyo na kuwataka watendaji wa TASAF wilayani Nzega kuwa makini na utendaji wao, la sivyo wanaweza kupoteza ajira zao kutokana na uzembe. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mwananzila amesema serikali inatoa ruzuku ya kuzinusuru kaya maskini, halafu watumishi wachache wanasababisha fedha nyingi kurejeshwa TASAF makao makuu, huku wananchi maskini walengwa mpango huo wakiendelea kutaabika.
Hamfanyi kazi inayostahili. Fedha mnalipwa kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa watu ili waweze kupokea fedha, lakini habari haziwafikii kule waliko, na as a result kila mkienda kuna kupungua, kuna kupungua, kuna kupungua. Kupungua huku si kwa kawaida. Kweli kuna watu ambao ni maskini wasikie kwamba kuna fedha zinatolewa alafu asiende kwa sababu yoyote.
Amesema sio sifa wala ufahari kurejesha fedha hazina, hizo ni dalili za uzembe na unaorudisha nyuma maendeleo ya walengwa.
Fedha umeletewa umeshindwa kuzitumia alafu nazirudisha, aibu tupu. Hiyo ni aibu, wala sio nani, wala sio sifa, kwa sababu fedha hizi zimelengwa kwa ajili ya watu maskini. Watu maskini wazipate ili waweze kufanyia kazi.
Katika maelezo yake, mratibu wa TASAF wilaya Nzega Sostenes Swea amesema kaya ambazo hazijajitokeza kuchukua fedha ruzuku, walengwa wake wamefariki, wengine wamehama bila taarifa na wengine wamepoteza sifa za kupata ruzuku.
Kuna kamati ambayo iliundwa. Ile kamati ina majukumu mbalimbali, yaani watu wamegawanywa katika majukumu. Kuna watu ambao wanahusika na mambo ya fedha ambao wenyewe hupaswa kuja kuchukua hela benki. Wakati wanakuja kuchukua hela benki, wale ambao wanabaki kule kijijini ndio wanafanya kazi ya kuandaa sehemu ya kulipa na kualika wale watu ambao wanataka kulipa.
Nzega, Jacqueline Liana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Abrahamani Mndeme wanakiri kuwepo kasoro katika taarifa hiyo na kuahidi kulifanyia kazi.
Kiri tu kabisa huu ni upungufu na ni utendaji hafifu. Kama tunatakiwa kufuatilia jambo, unatakiwa kufuatilia jambo kuanzia hapa wilayani mpaka kwa yule mlengwa. Ujue kabisa huyu mlengwa anapata hizi fedha. Lakini sasa pamoja na fedha za ufuatiliaji ndio kazi inapofanyika hivi tunakosa mfumo.
Kama labda kuna changamoto nyingine labda ambayo inabidi tuifuatilie kwa ukaribu zaidi.
Kati ya Julai mpaka Desemba mwaka huu, TASAF makao makuu wametoa shilingi zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya kuzinusuru kaya maskini zaidi ya 8,550 zilizotambuliwa wilayani Nzega, lakini mpaka sasa ni shilingi milioni 656 tu ndizo zilizolipwa baada ya kaya zaidi ya 753 kutoonekana. Kutoka Nzega, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.